Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, Waswahili wanakwambia ukipanda mchele utavuna mchele na ukipanda magari utavuna magari. Bana, hii ni harusi ya mkali wenu na watu wengi ambao tunategemea kuona hapa ni macomedian. Leo tuko na mmoja kati ya comedian ambaye anafanya poa na this time around amefanya wonders kupitia account yake ya YouTube. Kuna vitu fulani hivi ambavyo Chatu amefanya. Sasa kabla ya kwenda huko, vipi mzangu?
Kwema baba.
Kama kaa. Na umependeza mwanangu.
Safi kabisa. Tunajua shughuli ya ndugu yetu, so inabidi tupendeze, tuonyeshe kama comedian siku hizi na sisi tumepiga hatua nyingi sana hivyo.
Pesa zipo lakini mzangu.
Nyingi sana. Enzi wewe nilivyovaa tu mwenyewe unaona nimevaa pesa ndugu yangu.
Hivi kwa haraka haraka umevaa kama shilingi ngapi Chatu?
Sipendi uongo. Huwa sipendagi uongo. So hela nyingi nikisema nimetumia 1.5 itakuwa inatosha sana.
1.5 million.
Yeah, itakuwa inatosha.
Kiatu kama shilingi ngapi?
Kiatu. Kiatu sio hela nyingi, kiatu nimenunua 350,000. Ya, hii fimbo unaiona hapa inauzwa 550,000. Hii saa unaiona hapa nimenunua 450,000. Yeah.
Hicho kipete ni nini?
Hivi vipete ile ndogo, vipete vinauzwa 30,000 tu, hela ndogo, sio hela nyingi.
Huu mjusi shingoni hapa bei yake.
Huu mjusi ambao una msalaba hapa, huu mjusi unauza 350,000.
Kwa haraka haraka kila kitu hapo Chatu umevaa kama bei gani?
Nimekwambia 1.5 million.
1.5.
5 million.
Bana, kuna watu wananitoa ananiambia wana huu muongo.
Kama Mungu apige mahesabu wao wenyewe wataangalia afu watajua.
Lakini unajisikiaje kuwa mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria leo kwenye sherehe ya ndugu yako, mchekeshaji mwenzako?
Ni kitu kizuri sana kwa sababu sisi na Mkali tumeanza mbali sana, mbali sana. Tukiangalia tulivyotoka mpaka leo amefanya kitu ambacho the first time ananiambia ndugu yangu anataka kuoa, nikajua ni yale yale mambo yake. Anapatisha michango, nikajua ni yale mambo yake kwamba yani ni hivyo. Lakini mpaka leo nimefika, sijaingia ndani, ndio nataka niingie ndani, lakini sijaamini bado kama kweli ndugu yangu ameamua kuoa. Yani ni kitu kizuri sana alichokifanya na ni kitu cha kikubwa kwa sababu anaonyesha kuwa amekuwa, kwamba wasichukue tu comedian ni watu fulani ambao hatuna maisha, hatuwezi kufanya vitu vingine vya maana. No, kama ndugu yangu leo ameoa na ni comedian ambaye watu wanamwona hana akili taila, lakini ameamua kuvuta mke ndani, basi ujue ni kitu kikubwa kwamba ile ni kazi tu, lakini naye pia ana maisha yake, na ndio maana ameamua kufanya hivyo. Sasa mimi kama ndugu yake nimeamua kuja kumsupport ndugu yangu kwa kitu ambacho yeye ameamua kukifanya.
Sawa, mmoja kati ya watu ambao walipostiwa na Mkali. Mkali aliposti list ya ndugu zake ambao hawajatoa mchango. Bana, picha ya Chatu Mandota pale niliona. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao Mkali analalamika umechelewa kutoa mchango na inawezekana hujatoa mchango kabisa.
Nilichelewa kutoa mchango kwa sababu sipendi uongo. Kwani niseme uongo? Sipendi uongo. Nilikuwa Mombasa, Kenya. Na nilikuwa busy, nilikuwa na kazi. Nilipotoka Mombasa nikaenda Zanzibar, pia nilikuwa na kazi, nilimfahamisha ndugu yangu. Na kazi yangu ya Zanzibar nimesimamisha kwa sababu ya shughuli yake. Mchango nilimpa jana usiku. Kuna sehemu huwa tunapataga chakula, mimi huwa napata chakula na yeye bahati mbaya alikuja tukakutana pale, akanilalamikia tena, nikamwambia basi ndugu yangu naomba nikupe mchango wako hapa, ingawa nilikuwa nataka nikufanyie surprise kesho kwenye shughuli yako. Yaani ninavyokuambia hapa nimegairisha shughuli yangu ya Zanzibar kwa sababu ya shughuli yako. So naomba nikupe mchango wako. Kwa hiyo mchango nilimpatia jana, ingawa nilichelewa na nijisikia vibaya mimi kama ndugu yake, lakini ndio hivyo, unajua shughuli zetu hizi ndugu yangu. Yeah.
Bana, tuzungumzie vita ambayo inaendelea na macomedian wa generation yako. Hivi karibuni bwana, sio kitu cha entertain lakini ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa over trending. Nilifanya moja kati ya story na Dully, tulipiga story Kinyamwezi. Kuna maneno ambayo alizungumza kwamba yeye ni comedian expensive nini, anafaa vizuri, anatembelea Nissan Duas haraka haraka milioni 30 na nini, macomedian wengine kama Cha Mende Kunguni na nini, ni kitu ambacho kiliwa disappoint macomedian wengi. I don't know kwa upande wako ilikuwaje? Nadhani ile kitu ulikutana.
Yeah, nilikutana nao. Unajua mtu akiamua kuongea anaongea, alafu binadamu wameumbwa kuongea. So kama yeye aliamua kuongea, alichokiongea ni yeye, kama anatembea Nissan sijui expensive. Unajua kuna vitu vingine wanasema kizuri cha jiuza kibaya cha jitembeza. So yeye aliamua kuongea. Alafu kama una hela rafiki yangu huwezi kuongea kwa watu eti mimi na hela. Ni sawa sawa mwenye gari na mwenye nyumba. Mwenye gari atajulikana yule pale ana gari. Ila mwenye nyumba lazima atalazimisha watu kwamba mimi na nyumba, kwa sababu nyumba haitembei, ulipoiweka ndio umeiweka. So sisi hatuwezi kuamini kama wewe una nyumba. Ila ukiongea una nyumba tunaweza tukaamini. So hivyo la anajitahidi kutulazimisha ana hela expensive nini. Basi wanaoamini waendelee kuamini, ila sisi tunamjua, tunajua Dullvani mtu aina gani na yuko vipi.
Sawa, lakini tumekuwa tukiona ma comedian ambao ni wa zamani, tuseme makongwe, ma legend, walikuwaga hawanaga mambo ya kusema nasemana, kujiona expensive sana kuliko watu wengine. Generation yenu imekuwa na tatizo gani? Tumekuwa tukiona kila mmoja akijinasi, bwana mimi ni mkali. Kama leo DULLVANI, kwa haraka haraka kuna post amepost hapa kuhusiana na YouTube. Na hizi kuna watu wa linkage yake, yani ma generation wa level yake, sawa. Sasa hivi wanafanya kazi YouTube na nini. Amepost akasema YouTube yake ina 2 years hajawahi kupost kitu chochote, hajawahi kupublish, lakini nyinyi ambao bado mnaendelea kupublish, nguvu yenu bado haijafika yeye kule ambapo alifika na akaacha kule zamani. Kwa nini hizi vitu hivi vinakuwa vinatokea?
Acha niwe mkweli. DULLVANI YouTube imemshinda. Yeah, imemshinda na alichoposti ameposti ujinga kwa sababu mimi nina 2 weeks na video yangu ina 1.2 million. 2 weeks ina dakika 4, sio mziki. Nafanya remix lakini sio remix, ni clip tu ya comedy ya kawaida ya maisha tu ya kawaida. But ina 2 weeks ina 1.2 million. Unaweza ukaingia hapo YouTube wewe mwenyewe ukajithibitishia.
Sawa, mimi nishaiona.
Sasa mtu anapokuambia kwamba sijui tunafanya imetushinda, sijui YouTube, sijui vitakataka gani, sijui nini. Bro, 1.2 million wakati kuna wasanii juzi juzi wametoa nyimbo wameshindwa kufikisha 1 million ndani ya wiki, wanahangaika. Mimi nimetumia tu jana, siwezi kumtaja nani, nimetumia jana ngoma yao na 950,000 na 1 month. Na wapo trending, yani watu wanawajua kwamba hawa watu wanafanya vizuri na wamefanya collab na mtu mkubwa, lakini ina 950 alafu ina 1 month. Alafu mimi Chatu Mandota Ndota Boy CEO na 1.2 million in 2 weeks.
Sio wa kampuni gani Chatu?
Mandota Gang. Yeah.
Bana, nasikia kuna watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi zamani nini, Chatu uliwatea Selasio na nini, mkavurugana, kila mmoja akaenda hivi na hivi. Kuna story nyingi nasikia. Story behind iko vipi?
Unajua hela inambadilisha mtu. Hela inambadilisha kila mtu. So hela inavyokuja mwanzoni wakati mnaitafuta kila mtu mnakuwa mpo kitu kimoja, lakini hela ikishaanza kupatikana alafu mkishaanza kujua njia ya kupatikana ile hela, basi kila kitu kinabadilika. So hela tu ni ibilisi ndugu yangu. Yeah, hivyo.
Sikio uliwadhulumu.
Siwezi kumdhulumu mtu haki yake. Ukifanya kazi unapewa haki yako. Usipofanya kazi huwezi kupewa haki yako. Asiyefanya kazi, asante ndugu yangu.
Na hasira. Bana, huyu bwana ni mmoja kati ya macomedian ambao wanafanya poa sana. Huyu anaitwa Chatu Mandota. Huyu anaitwa Chatu. Umenichanganya poa, ngoja ingilie.
Tujipange vizuri, mkali njoo kwa huku, bibi Azizi njoo kwa huku. Mkali njoo kushoto, njoo kulia, Azizi aende kushoto. Asante. Wageni wangu walikwa, mabibi na mabwana, waliko mbele ni Mr. and Mrs. Mkali wenu ambao siku leo wako hapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kuajalia, na leo wameweza kufunga ndoa na kwa hapa kwa ajili ya kuweza kuwapongeza ndugu, jamaa na marafiki. Na ukiangalia maharusi wamependeza sana, naomba vigelegele na makofi kwao kwa kupendeza siku ya leo. Na wewe pia ulikuwa ndani ya ukumbi, ndio jirani yako mwambie umependeza, alafu mwambie hongera kwa kuona mwaka mpya. Asante. Basi na hivi sasa nampa kibali, aliweza kupewa kibali jana kwa ajili ya kuweza kufungisha ndoa, na leo pia alikuwepo, si mwingine, namzungumzia Sheikh ambaye Mwenyezi Mungu alimpa kibali cha kufungisha ndoa wawili hawa kwa ajili ya kuweza kutufungulia shughuli yetu, na leo pia tunampa kibali cha kuweza kutawala mahali hapa kwa ajili ya kukaribisha Mungu mahali hapa. Tuanze kwa amani na tumalize kwa amani pia. Tafadhali Sheikh, popote ulipo, nakupa nafasi, karibu uweze kuitumia. DJ.
يا ساكن.